Yaani tulikuwa tumekuacha
Jamani, msanii yoyote hata Diamond kuna muda huwa anabadilika.
alafu tukwambie
Sasa mimi sitaki kubadilika kwa maamuzi yangu mwenyewe. Kuna mwanamke kasema eti aamini kama nina akili, ili na mimi nifuatishe kila anachokitaka yeye. Ameniambia ninyoe, tutakuwa wote. Na mimi hata mnishauri nini, nampenda.
Sawa.
Ngoja ngoja kwanza nisikilize comment kwanza huko.
Sasa usikilize comment wakati wewe umeshauriwa na mwanamke wako uje unyoe baba.
Sasa
Si umeniambia tokea nje kwa bwana mwanangu na demu nimepata nataka ninyoe.
jamani. Sawa, kati master tulia.
Eh.
Eti jamani, naombeni mnishauri nizinyoe au niziache?
Hapa hamna ushauri babangu. Wewe umeshafika saluni hapa hamna ushauri. Hapa ni kunyoa. Baba mdogo.
Mwanamke yuko wapi?
Yes, kasema mwanamke wake ndo
Mwanamke.
Anaongea na wanaume, nisingana nyoa.
anamjua.
Wewe mpumbavu ni.
Sawa, jamani, naombeni mnishauri hapa.
Haya jamani, ushauri wenu anyoe au?
Zikiwa nyingi sinyoi.
Eh. Hapo simu nyingi.
Mkiwa wachache nitaona wanafiki, hamtaki nipate demu na nyoa. Eh, kweli.
Ah, tunapost hapa tunasubiri.
Kwenye masikio, ukishika masikio usinani kwa nguvu, utanitekenya. Sawa? Hmm?
Niache niwe serious.
Na mtu au ndani mnazuia mtu kusema ukweli. Nataka niende ukweni. Nimeona nikienda hivi hivi wataniona kama mwehu. Chumba maalumu hiki. Wakati master kajipata. Kimbia kilimo mshenzi huyo. Kulima kungemuua. Dada, mimi ni mzuri eh? Wajua nilichokigundua kwenye maisha ni watu tutafuta hela kwa hasira, hata sisi wanaume. Sababu pesa yetu ina matumizi mengi sana. Juzi nilikuwa naongea na jamaa mmoja kwenye simu, lakini ilikuwa hata yeye akawa anasema mwanangu Steve, huku kuna viwanja. Nikamwambia nitakuja, lakini umesikia dada? Jamani, mbona naongea story hapa? Ina maana najiongelesha kama mwehu, hata usapoti chochote.
Nakusikiliza.
Unanisikiliza wapi? Zara unafikiri kusaidia nini? Yaani niko naongea hapa najiongelesha peke yangu kama mwehu. Unanisikiliza? Ina maana nilikuwa nimefikia wapi kama umenisikiliza? Hivi hapa ndo ulisema hiki ni chumba cha nini?
Hiki ni chumba special kwa ajili ya fashion.
Utakuja kufukuzwa, sio fashion. Ni face. Najua unataka kusema face. Hii yani sura inaitwa face, sio fashion. Sawa?
Hapana, ni fashion.
Yaani kwa eh?
Ni fashion.
Ndo ina
Yaani ni kwa ajili ya ngozi. Hapa Cutting Master, hiki ni chumba maalum kwa ajili ya fashion, huduma ya ngozi, yaani huduma ya uso wako. Na face ni uso, ila fashion ni huduma ya uso.
yeah.
Umenielewa?
Haya, ng'ang'ania hivyo. Utakuja ufukuzwe, mimi usinitafute nikusaidie. Alafu ngoja nikwambie dada. Hii kwa nini mmenipaka nyeusi? Hamna nyeupe. Yaani unaona kabisa mtu ni mweusi alafu mnanipaka hizi ndani nyeusi. Hamna nyeupe.
Hiyo inaitwa black.
Sicheki, twende.